Wakazi wa vijiji sita katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma hawana mawasiliano ya barabara baada ya kuharibika kwa daraja la Libangu lililopo Mto Luegu kufuatia mvua ambazo zinaendelea kunyesha wilayani humo. Wakazi hao kutoka vijiji vya Nalio, Lionde, Liungu, Kingukutu na Misumali na Libangu kwa sasa wanashindwa kupata mahitaji muhimu kutoka mjini Namtumbo. Hii hapa ni taarifa yake Hamza Mashole kutoka mkoani Ruvuma.
Mdogo mdogo wewe, mdogo mdogo.
Kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma zimesababisha uharibifu wa daraja la Libangu na kuleta hadha kwa watumiaji wa daraja hili linalotumiwa na vijiji hivyo sita vyenye zaidi ya wakazi 20,000. Wakazi hao kwa sasa wanavuka kwa tabu katika mto Rwegu, huku wanafunzi wakishindwa kwenda shule na pia kusababisha tabu za kupatikana kwa huduma za afya kwa wakazi hao.
Yaani tunamuomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri anayehusika na mambo ya ujenzi atusaidie kwa adha hii, tunafuata taabu sana kwa sasa hivi. Kwa mfano leo wanafunzi hawajapita hapa kwenda shule na wananchi naye wanapata taabu jinsi ya uvukaji hapa. Kwa hiyo tunashindwa jinsi ya kufanya sasa hivi, tushafungiwa masaloli yote ya mahitaji ya kati ya mjini kwetu Namtumbo na kijijini kwetu Libangu.
Hii hali mbaya sana. Yaani hali hii tunaweza tukafa kwa sababu yani bora ingitengenezewa daraja hata sisi tungeweza kuvuka vizuri. Mimi nimevuka kwa kutambaa. Naogopa sana, fanyeje? Na mtoto anaumwa, inabidi nimpeleke hospitali, ndio hivyo nampeleka.
Kwa kweli tunaweza tukasababisha vifo kutokana na matatizo ya usafiri au ya kivuko. Pamoja hata kama saizi halitawezekana kutengenezwa daraja kubwa, tungeweza kuomba hata daraja la muda ili liweze kutusaidia.
Kwa upande wake diwani wa kata hii ya Rwegu Alfani Kigwenembe, yeye anaelekeza kilio chake kwa mamlaka husika.
Muomba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, mwenye dhamana na ujenzi, kama aliyoyafanya Kilombero na kama aliyoyafanya sehemu nyingine, wale ni watu na hawa ni watu, wana mahitaji mengi, unahatarisha maisha yao mto huu. Leo unaambiwa usiku viboko wameingia kwenye mashamba ya watu, na maana wameshajaa wako hapa, wameingia kwenye mashamba ya watu. Mamba asubuhi wamemkurupusha hapa. Sasa tayari unahatarisha maisha ya wananchi wangu.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya Namtumbo Ali Mpenye amesema mafundi walishafika katika eneo hilo kwa ajili ya kufanya kazi, lakini wameshindwa kufanya kazi kutokana na wingi wa maji uliopo katika mto huo.
Na sisi tulikuwa tunaomba sana Mwenyezi Mungu akijalia mvua zisiendelee, kwa sababu wao wanazungumza kwamba mvua zikiendelea maana ule mtu unakuwa mkubwa. Sasa hatuwezi kufanya kitu chochote, huwezi kupiga jeki. Maana unategemea uweke mbao pale chini, then wachukue ile jeki waliweke, waanze kupampa, waanze kupandisha juu. Wanachosema pale wanataka kuunganisha kipande kimoja kimoja. Wakiweza kuunga vipande viwili tayari pale wanainua.
Kuharibika kwa daraja la Libangu lililopo mto Rwegu katika wilaya ya Namtumbo hapa mkoani Ruvuma, sio tu wananchi wanakosa mawasiliano ya barabara, bali pia wanahatarisha maisha yao pale wanapovuka mto huo endapo watateleza na kudumbukia mtoni, kwani mto huo una mamba na viboko. Nikiripoti kutoka wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.